Na sijawasomesha sana ili mje kudharau wazazi. Mnaniletea Viingereza vyenu vya Kimarekani hapa. Nyinyi ni Waafrika na mtabaki kuwa Waafrika, tena ni Watanzania. Sitaki wa ujinga ujinga wenu hapa.
Hivi kwa hiyo mkifanya hivyo ni nani ambaye mnamkomoa?
Wagonjwa bosi.
Sasa basi, endapo hili litajirudia, utakuwa huhitajiki tena hapa ofisini.
Lakini hata jana.
Sihitaji malalamiko mapya.
La sivyo namleta udogo dogo senta yake. Namleta upaka wake alijifanya kunitotolesha afu aleti huduma. Umeelewa vizuri? Yaani mtoto anakonda afu anakula maisha kama hivi. Nani anataka kukaa nyumba nzuri? Eh? Yaani nakuja kumfanyia varangati, nakuja kumgaragaza kama darasa la mate. Kaa ukitulia.
Unanijibu wewe?
Niache. Niache.
Bado sijamalizana na Unanijibu je?
Niache. Unasemaje?
Yes mama. Acha kufanya vitu kama mtu aliyekata tamaa na maisha. Wewe.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Unajua nini? Nimekaa hapa bado namtafakari Mr. Sinde. Yaani, when will your dad start acting his age? Hmm? Atakuwa lini yule mzee?
Baba yangu anaboa sana. Anaboa, na mbaya zaidi ni kwamba hataki kumsikiliza mtu wala kubadilika. Hivi ninavyokuambia leo tumegombana.
Mm.
Nimetoka nimekuta gari yake imebuma hapo, ni boost battery, nimemgomea. Na nimegoma kumpa lift kwa sababu nilikuwa najua njia nzima nisingeweza kukaa kimya. Ningempa ukweli wake na tungezinguana.
I know. No, lakini he really needs to change. He does. Na it's about time sasa hivi atafute hata mwanamke ambaye wataendana at least.
Anapenda watoto wadogo kuliko unavyofikiria.
Cool.
Alafu mbaya zaidi kila siku kwenye magazeti wanamwanika, lakini yeye hakomi. Hivi unakumbuka ile issue ya mimba?
That was bad.
Hey.
No, inabidi abadilike. It's about time abadilike.
Nimeshaongea sana. I think it's time for me to shut up. Na kutizama tu kinachoendelea. Anyway, tuachane na hizo story.
Mm.
Nahitaji kuonana na mama. Nahitaji kuonana na mama yako, nina mazungumzo naye.
Sawa. It's okay, you can go ahead. No, lakini no. Niambie kwanza, unataka kuonana na mamangu kwa sababu gani?
Sasa hayo si ni maongezi yangu mimi na yeye.
Mm.
Ya, kikubwa ni kwamba wewe
Mm-hmm.
unipatie nafasi mimi nionane na mama. But kikubwa ni kuhusiana na mahusiano yetu. Unajua Desire ni miaka 3 sasa inakwenda, na nadhani umefika wakati wa sisi mahusiano yetu kuwa official.
Wait, Renzo. Wait. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba you want to see mama ili ufanye nini? Yani tuoane au?
Hayo atakwambia yeye. Hayo utayapata kwa mama yako. Unachopaswa kukifanya sasa hivi ni wewe kunitafutia nafasi ya kuonana na mama, mimi nikazungumza naye mimi kama mimi.
Mhm. Mm.
Alafu ujumbe atakupatia.
Okay, sawa. Nitaifanya hiyo appointment. Lakini umenishtua. Ni kitu gani hichi ambacho nataka kumwambia mama?
No, wala wewe hupaswi kuwa na wasiwasi. Usijali, wala sio issue ya ajabu sana, ni mambo tu ya kawaida.
Really?
Lakini nadhani hata yeye mama yako atafurahi kuniona kwa sababu Pengine amekuwa ananisikia tu juu juu, lakini hajawahi kuniona au hajui chochote kuhusiana na mimi.
Yaani hivi mimi namwanza vipi?
Hebu acheni bana.
Nitakukomesha. Bado sijamalizana na wewe. Nakwambia nitakukomesha.
Mimi mwenyewe sikuogopi hata kidogo, unajifanya mzuri.
Kama wewe mwanamke kweli mwenye viwango, ungeweza kutembea na wanaume wasiokuwa na mbele wala nyuma. Dada, hauna thamani. Hauna soko.
Kwani vipi jamani?
Sawa. Mimi sina soko. Mwenye soko wewe unatembea na bwana rafiki zako.
Sasa acha ujinga. Mwacha ongee peke yake, mtaonekana nyote wajinga.
Achana naye.
Oya Moga. Usiweke yule bibi jini, mimi nakwambia uelewe.
Nikwambia. Hivyo vitu unapeleka
Rudisha ndani haraka jambazi. Nani arudishe?
mkubwa wewe.
Nani arudishe? Nisikize nikwambie. Toa pesa zangu ndio vitu vyako vinarudi ndani. Nilikwambia kabisa, huu mziki ukiuwasha hakuna anaweza kuzima. Wewe bibi vipi wewe?
Mungu wangu.
Tadei!
Watadei we! Kaenda wapi tena huyu jamani eh? Usipovileta asubuhi utavirudisha usiku, mjinga wewe. Wazee wanaleta wanaume wenye akili, wewe unaleta mwanaume kibwengo. Pumbavu kabisa wewe.
Baby. Ina maana kesho ndo unaondoka?
No, really, kesho. Kesho kutwa, maana unajua kuna biashara mzigo nimefanya nasikilizia uingie. Sasa siwezi kukuacha hivi hivi hapa.
Kwani baby wasiwasi wako nini? Unajua kabisa mimi na ATM kadi. Na nina hela nyingi sana. Alafu sidhani kama mama ataifunga. Naweza tu nikawa natoka usiku naenda kutoa hela. Natumia naishi tu, wewe ungeenda, mimi sidhani kama kuna shida.
Nenda chumbani, nenda chumbani, nenda chumbani. Nenda chumbani.
Sasa vipi? Vipi ofisi?
Ah, taratibu, sio mbaya. Nimeanza kuzoea sasa hivi.
Yeah?
Yeah,
Okay. Sasa Bana, moyo wangu umekuwa mzito sana sana kuhusu kuofficialize uchumba.
yes.
It's
Dokta ameshaanza kuleta madhara sasa. Kila mtu ataona.
Actually hata sio Dr. Desire. No. Unajua mwanzoni Misa hakuwa mwanamke ambaye mtu anaweza kafikiri anafaa kuwa mke. Lakini muda ulivyozidi kwenda, kuna baadhi ya vitu nilianza kuviona, nikaanza kumwelewa. Misa ni mwanamke mtulivu, mwenye upendo na kila mtu, na hata familia yangu ndio maana inampenda. And so mimi nikaona sina budi kumpenda. But azma yangu kama unavyonijua ilikuwa ni ile ile. Yeah, kupita, sijui umenielewa. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda, nakaa nafikiria, naona kwamba hata uamuzi wa kuoa huenda nilikurupuka. Kitu kinachonichanganya na kuona huruma kwa Misa ni jinsi ambavyo ninakwenda kufanya maamuzi mazito, lakini kwa haraka zaidi.
Mapenzi mabaya sana. Deriki, wewe uliokuwa unaona kama unachelewa kumwoa Misa, leo hii unaniambia unahisi kama umefanya maamuzi ya haraka.
Nikwambie kitu.
Yes.
Unajua unaweza ukasema kitu leo, after 3 days unajikuta unajuta kile kitu ulichokisema. So sometimes na feel kwamba hata hayo ambayo yametokea kwangu mimi yalikuwa na umuhimu kwa sababu yalikuwa na hii prolong hii process yote. So kwangu naona ni sawa.
Ni kweli, lakini sio kwenye kuoa kaka. Maana ukikosea unaweza kujutia maisha yako yote. Hata wahenga walisema ni heri ukosee njia, wasamaria wema watakuelekeza. Lakini usikosee kuoa au kuolewa.
Najiona kabisa siko tayari kwa ndoa wakati huu, ndio maana nasita kumfunga Misa.
Sasa bro, hili itakuwaje? Unafikiri utaanzaje na utamwambia nini ili Misa akuelewe?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma.
Tadei mwanangu, ulikuwa wapi? Nimekuita mpaka sauti imenikauka. Mdogo wako alikuja na lile jambazi, vuta bange lile la Mama Saidi. Haya, mimi ningefanya nini peke yangu?
Mama, si ungepiga kama kelele mama. Ina maana ungepiga kelele majirani wote wangekuja wangekusaidia hapa.
Mungu wangu. Alafu waje wamuue. Eh? Ili hao hao majirani kesho wanakuja kunicheka.
Mama, hapa Kivu hawezi kuwa hapa kwao. Tani kote huku wanamjua Kivu ni nani. Wewe ilibidi upige kelele upate vitu vyako.
Hata hiyo akili yenyewe nilikuwa nayo. Nilikuwa nishavurugwa, hata moja wala 11 sina. Eh? Yaani mdogo wako huyu, Mungu wangu, atakuja kuniua siku si nyingi jamani. Ui. Hata sijui nifanyeje.
Mama, tatizo lako mama, mimi nisema nimshike mwanao nimbamize vizuri.
Nimechoka.
Oh, msamee sijui nini na nini na nini. Haya sawa. Lakini safari nakwambia mama, kwa hili alifanya Kivu, sitaki umombe msamaha. Nataka nimpige mpaka mwenyewe nilizike.
Nakwambia hivi, ninachotaka vitu vyangu virudi tu. Nyinyi kapiganeni. Vitu vyangu nirudishieni. Basi ndio ninachokitaka mimi.
Sawa mama, yote ya usakini hizo mama, hizi ni lawama mama, hizi ni lawama. Sasa mama, wewe waondoka hapa nyumbani, kwa nini usifunge mlango? Wakati tunajua kabisa Kivu mwanao akili zake fupi.
Wewe acha tu mwanangu. Mimi unafikiri nilifanya kusudi? Hapo jirani mtoto alikuwa na homa. Basi watu wote walikimbilia hapo. Na mimi ikabidi nikimbie. Hata kufunga mlango sikukumbuka kabisa.
Mama, mwanao Kivu dunia itakuja kumnyoosha. Na kuhakikishia hilo swala. Atakuja hapa anatambaa na tumbo mwanao.
Mimi sijui bwana.
Ngoja nikamtafute. Nakwambia hivi leo. Sitaki maneno yako, si msamehe si nini. Naenda kumtafuta mimi leo. Subiri.
Mtafute huko huko mtajua wenyewe. Mimi nishachoka.
Ah, Rahim.
George, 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 George. George kama George. Vipi mzee?
Karibu bwana. Karibu home, karibu home, karibu.
Shwari. Mambo anakwendaje?
Fresh bwana.
Kama kawaida.
Poa poa, karibu.
Mzee.
Eh?
Mbona hatari?
Mkono wangu.
Ah. Mbona pananukia hivi masotojo sotojo fulani hivi.
Mkono wangu nini eh?
Amazing. Ah, au mimi ndo na njaa.
Inawezekana.
Ah, mzee.
Muda mwingine una miss vitu vya home nini kwa unatoa kitu kama hivi.
Ah, George, ndugu yangu. Wewe toka lini ukajua kutoa vitu vya hatari kama hivi? Toka lini ndugu yangu? Hii itakuwa shemeji.
Acha bwana.
Huwezi kufanya vitu kama hivi ndugu yangu. Hii shemeji yangu. Ah, hii shemeji itakuwa shemeji. Oh, shwari lakini.
Shwari bana. Vipi lakini?
Poa. Poa bro. Kama kawaida nini? Sema mimi sijakukaa sana unajua eh? Kama unavyojua tena, Nancy toka amepotea huja hajapatikana. Kwa hiyo saizi da mama yuko nyumbani yani ana stress. Yani alipo hana hata furaha. Kwa hiyo siwezi kumwacha peke yake. Mara nyingi nakaa naye nini? Najua tena.
Ah, no.
Ah, anyway, mzee kichonileta hizi faili mzee, inabidi upitie ile issue yetu ile mzee imefika, inabidi upitie pitie hizi ujue tumalize issue ile issue yetu mzee.
Yeah. Lakini mzee noma sana hiyo. Ina maana mpaka sasa hivi hamjapata taarifa zozote nini za Nancy nini?
Ah. Mzee. Mama mimi nilimwambia kaka katoto kamekuwa siku hizi, kajanja janja, akabisha. Sema alipiga simu tena mwenyewe.
Ah, pia.
Akasema kwamba mama, niko salama, niko sehemu salama, msinitafute.
Ah. Au utakuwa ipo na kiboyfriend nini unakula good time.
Oya, si unajua mambo ya wasichana tena. Hawezi jua. Yaani mambo kama haya hawezi jua kafanya nini, lakini mimi nahakika kabisa yuko salama, yuko na boyfriend vyao tu hivyo.
Kwa hiyo hii ndio ule mchongo wetu. Mimi nikajua ba tushamalizia mambo yamesha tick.
Sasa mzee hapo anatakiwa upitie hapo. Cheki makadude yote mzee. Mzee saini saini kwanza. Saini saini.
Da, mambo shughuli ziende nazo bana.
Shughuli ziende bwana. Unajua tena.
Fanya nini?
Noma. Sitaji unanukia hivi mzee.
Bana fresh bana, asante.
Fresh.
Sema haya mambo usijali, atakamilika mapema. Naenda kuisha. Unajua sasa hivi tuko kingoni kabisa mpango wetu kumalizika.
Ndio bana.
Bana, kwa hiyo nitakuupdate basi mambo yanaenda vipi na nini ili tumalize ule mpango wetu, au sio?
Sawa, ndio hamna shida. Sawa sawa.
Unajua tena ndio yenyewe hiyo.
Sawa.
Ah, Joji, sio wewe huyo.
Lakini mwenyewe. Mwenyewe.
Hapana. Shemeji, tunakuja mimi niwaache ili muenjoy madude masotoni manini. Usikose amani Joji. Amalizia mama. Au sio? Bwana, poa mzee, au sio?
Sawa, haina shida, haina shida.
Kwa mimi nitakucheki basi.
Sawa sawa, shukrani sana.
Tumalize mzee, au sio?
Sawa, shukrani na hii.
Au sio?
Sawa sawa.
Pamoja.
Shukrani na hii.
We, alikuja hapa ofisini ile kumwambia tu kwamba nitasafiri, so event inabidi iahirishwe, and ilikuwa ni kwa nia njema bro. Amewaka pupu pupu, kaondoka hata bila kuaga.
Unajua nini kaka? Wanawake wanapoingia kwenye mahusiano wana expect mahusiano yenye matokeo yaliyo mazuri. Sasa ukizingatia mlishapanga kila kitu, leo uje umwambie umeahirisha, unadhani atakuelewa? Yaani hapo kaka, kazi unayo.
Sijui unanishauri nini bro? I'm thinking, vipi kama nikiamua kumuengage? Okay, nisikize kwanza. Unataka kunipinga.
Yaani
Wait. Ni muengage and then swala la harusi tulisogeze mbele mpaka nitakapojiridhisha. What do you think?
katika hilo kaka, sikushauri hata kidogo. Yaani mara mia bora uache kila kitu. Kwa maana ukifanya hivyo, itakuja kumuumiza sana baadaye.
I know.
Pengine hata kuja kumwathiri kisaikolojia.
Anyway, wacha kwanza niipe akili yangu nafasi ya kuwaza, then nitajua nifanye nini.
Hapo sawa. Katika hilo, sikupingi.
So bado tunaenda nyumbani for dinner? Unamwai wife?
Kaka, unajua tena.
Eh?
Acha nimwahi mke wangu.
Eh.
Kwa maana ameshazoea kupata chakula cha jioni na mimi. Sasa nisipoenda.
Ah, haya. Wenye wake zenu. Eh?
Unajua hivi vitu mazoea wanasema hujenga tabia.
Ah, ni kweli lakini.
Kwa hiyo sasa kamisha kwa tabia.
Eh.
Nikikingiuka tu.
Do you want, tunataka bado kufunga labda ofisi and then we can go for coffee kidogo?
At least coffee.
Yeah? Ah, basi na mimi nitakuwa nje kwenye parking. Just ukimaliza kufunga you just come back. Yeah? Right. Cool.
Hivi ni mara ngapi nikwambie kwamba usiwe unanipigia simu usiku? Hivi mimi unanichukuliaje wewe? Hizi sheria ndogo ndogo tu unashindwa kuziheshimu. Kwa nini unapenda kunitafuta maneno? Unachokitaka kutoka kwangu ni nini?
Hivi kwa nini unapenda kufokafoka sana eh? Na ukiwa unakuja hapa kwa shida zako unafokafoka hivyo hivyo, nijue kabisa kwamba ni tabia yako. Nachoka na hizi tabia zako ujue.
Hivi ujue wewe unanikera. Hivi kwa nini tukikubaliana juu ya mambo fulani always huwa unavunja wewe utaratibu? Yaani wewe ndio ambaye unavuruga kila kitu.
Nilikuwa nataka unipeleke hospitali. Nahisi na malaria. Siko poa kabisa.
Wow, are you serious right now? Unaumwa? Kwa hiyo sasa utakuniambia wewe umekosa ndugu, jamaa, marafiki au mtu yote wa karibu wa kupeleka hospitali? Mpaka mimi? Hao ndio umeanza njama zako za kutaka kuniharibia kwa mpenzi wangu.
Nikuharibie kwa kipi? Nachofaidika au nakipata? Kitu gani cha kunifanya mimi nikuharibie? Muda wote sio drama. Naomba unipeleke hospitali.
Kwa hiyo mpaka muda huu hujaenda hospitali.
Ndio nilikuwa nakusubiria wewe.
Unanisubiria mimi.
Wewe huumwi wewe. Hizi ni drama ambazo unataka kuniletea, michezo michezo ya kitoto na ya kipuuzi ambayo nimesha kukataza mara kibao. Na unataka kuniletea sasa hivi. Wewe kama ulikuwa unataka kuniona, ungesema tu unataka kuniona. Lakini sio kutumia trick ya kusema unaumwa. Unaumwa. Kwanza mimi mambo ya kuuguza uguza wagonjwa na wapi na wapi. Umesikia wapi?
Mimi ni kweli naumwa. Naomba unisaidie. Nipeleke tu hospitali. Then mimi nitarudi peke yangu na taxi.
Mimi mambo ya kuuguzana kwa kweli siyawezi kabisa. Na laiti kama ningejua nachoma mafuta yangu na kuja kusikiza upuuzi, mimi nisingekuwa hapa. Sometimes you're so stupid, Santa.
Hivi kwa nini lakini huna huruma na mimi? Kwa nini lakini? Hata chembe ya huruma huna moyoni mwako.
Mapenzi yangu mimi na wewe tunajuana pale kila mmoja anapokuwa mzima. Wewe jitibie afya yako ikikaa sawa, ukijiona kweli uko sawa na unaweza kuhimili vishindo vyangu, then I will call you or you can call me, tuna arrange. Lakini haya maswala ya baby naumwa nikuuguze, tangu lini? Umeona wapi mimi nikauguza mtu?
Lorenzo, kama huna la kuongea na kuomba unyamaze. Funga mdomo wako.
Sio nikae kimya, mimi ndio naondoka hivi, siwezi kukaa hapa. Sio tu. No. Tafadhali naomba usinipigie simu. Jua mipaka yako, usipige simu yangu. Nitakutafuta mwenyewe kwa lolote. Hii ni mara ya mwisho.
Derek mwanangu,
Naam.
yaani mimi naona kabisa unataka kunitia aibu. Hivi kwa nini unataka kuharibu mipango ambayo tumeshaipanga?
Sijui, ila kila nikitafakari kuhusu tukio ambalo tunaenda kulifanya na ndoa ambayo iko mbeleni, najiona siko tayari kabisa.
Hauko tayari? Hauko tayari manake nini?
Nahitaji muda kidogo kutafakari ma. Kwa sababu najua ndoa sio kitu cha kukurupuka. I need time.
Au huyu Dr. Desire huyu ndo anayetaka kuharibu furaha ya hii familia?
Sasa sijui Dr. Desire anaingiaje hapa. Yaani mtu ambaye hata simuwazii wala kumfikiria na hata hanivutii.
Sasa kumbe tatizo ni nini mpaka unakuwa una babaika babaika namna hiyo? Au mwenzio amekukosea?
Hapana. Mimi hajanikosea, ila nahitaji tu time. Hilo tu.
Kwa kweli hiyo time siwezi kukupa. Na event yenu itaendelea pale pale. Na event planner kesho atakuja na ratiba iko kama ilivyopangwa.
Mama, tafadhali naomba usiniendeshe maisha yangu. Utakuja kunilaumu.
Mimi siwezi kukulaumu. Ila wewe ndio utakayenilaumu mimi kwa kutokunitii kama mama yako. Alafu nikuulize kitu. Huyu Misa nilikuchagulia mimi ama ulimchagua wewe mwenyewe?
So,
Karma, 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 oh yeah, yeah.
Hello, my son.
She's been without a mother and father for a few years. I just want this to be special for her. That's all.
You are going to Tanzania.
Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you.
Look at how long your hair is. Your dad wasn't lying when he said you're the spitting image of your mother, was he?
I sleep with other women. Do you know that you are very beautiful?
Thank you.
I prefer young girls.
I'm telling you, Dad, she hates me.
No! I've had enough now, Nikiki.
Is everything okay at home? Who do you stay with?
Who did that to your hands?
Why don't you ask your boyfriend to take you to the hospital?
I spoke to Dalia. She told me what's been going on. You are a disgusting human being.
You cannot come into my house and speak to me like that.
Don't worry, I'm not staying. Send my regards to Louis.
I just want the best for her. I could never harm her.
I think your father did what he did because he cares about you.
Mom, can you step aside, please?
She beats me all the time. Every time. I can't do anything right.
Shungu.
Yeah.
And
this is hers. She cannot eat chicken. She's allergic.
It has been alleged that Shungu has been mistreating your daughter. Mr. Mwamba is accused of child abuse.
Shut up!
Don't tell anybody. Please, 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 it's a little. I'll give you money. Don't tell anybody. Please, please, please.
I don't want your money. I'm gonna tell my dad.
Nikiki.
I'm gonna tell my dad.
A Life to Regret sasa inarushwa kwenye app ya BJB Films. Nenda ujitazamie movies za kibongo na za nchi mbalimbali. Ushindwe wewe kuenjoy movies kali kutoka app ya BJB Films.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma.
Maana leo ndo nimegundua kwa una kipaji cha ziada. Yaani kama ni cheo nimekupa bedegia kabisa. Maana sio kwa picha uloicheza ile.
Unajua kuna wakati alikuwa anakupa maelekezo mwenyewe yuko serious kwamba yeye utamrudisha nyumbani, basi pale nilibanwa na kicheko. Nilikuwa nataka kumwambia jamani, huyu kakaangu mbona anapajua ninapoishi.
Wewe sasa una kielele. Huku tunapoelekea na tunaribia kazi.
Hebu subirini kwanza. Kwani mkijulikana kwa nyinyi ndugu kuna tatizo gani?
Sio kama kuna tatizo mjomba. Ila naona bado mapema sana. Ningemwacha kwanza wachanganye changanye hata huko mbele akija kujua.
Kwani wewe kazi wamekwambia nzuri?
Mama, hata leo wananisubiria mimi tu.
Tena nikwambie sasa dada yangu Desire. Yaani pale kama nyota umepata ya jaa. Maana ninavyomjua Madam Veronica akimpenda mtu. Yaani kamera zake utakula mpaka basi.
Mjomba, hiyo ndo nafasi hiyo. Sawa? Hiyo ndo nafasi ya kufanya mambo yako. Nafikiri unakumbuka utotoni ulipotoka huko.
Kweli mjomba.
Sasa mimi sidhani kabisa kama utaita mchezo mchezo.
Siwezi.
Changamka mjomba. Oh.
Kwa hiyo na umekubali kuacha kazi serikalini ukafanya kwa hiyo waziri.
Ndio mama. Yaani isitoshe ukizingatia na the way ninavyopata tabu kwenye hii kazi yangu ya sasa hivi. Changamoto ni nyingi sana kwa kweli. Ni hivyo tu, kuna hizo sheria zao za kwamba mpaka ufanye kazi miezi mitatu sijui nini ndio unaweza ukahama kazi. Lakini singekuwa hivyo hata leo ningehama.
Sheria nani alotunga sheria? Mimi sheria vitu vya ajabu.
Ila Madam Veronica ameniambia kwanza nianze na part time kama tu daktari wa familia. Alafu kukiwa kunatokea emergency hospitalini kwake atakuwa ananiita. Mama, mbona umekosa raha hivyo? Mama?
Tumaliza hapa na kuomba kuongea huko.
Toka jana kula kwake hivyo kidonyo donyo basi.
Please, silie. Alafu kama ulikuwa hujui ukilia sio suluhisho. Ndio kwanza unazidi kufanya mambo ya magumu. Sawa, don't cry. Kama swala ndio linakuumiza hivi mpenzi, Si unaweza ukarudi nyumbani tu ukakaa na baba yako pale mkaongea, na imani atakuelewa.
George, najisikia vibaya sana. Namwonea huruma sana mama yangu.
It's okay.
Najua anapata shida. Najua anateseka sana na mimi ndo chanzo.
Wewe sio chanzo. Hakuna baya ulilofanya.
Ila jinsi unajua kwamba mimi niliondoka nyumbani bila kuaga. Na hilo ndo kosa langu ambalo mimi nimelifanya. Na ndo linalomkosesha mama amani.
Okay. Kama unahisi kuna jambo unaweza ukalifanya sasa kwa ajili ya kumuondolea maumivu mama, unahisi unaweza ukafanya nini?
Mimi naona bora nimpigie tu simu niongee naye. Nimwambie kwamba niko hapa ili tu yeye awe na amani.
Oh, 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 oh. Mwambie mamako uko wapi?
Sasa jiko ni kuna ubaya gani? Mbona mamangu mimi ni mzungu tu ana shida.
Sasa mpenzi, kama mamako ni mzungu, kwa nini usirudi nyumbani ukaongea naye na yeye asimwambie mtu kwamba ameshakupata tayari?
Unadhani hilo swali linawezekana?
Yes. Yaani hilo ni sawa kuliko kumwambia aje hapa. Hilo ni sawa.
Aya, basi ngoja tu alafu kesho nitajua kama naenda au la.
Naona maneno yamekuwa mengi sana humu ndani. Na kinachoniuma zaidi ni kwamba eti kisa kazi yako hiyo. Lakini naomba nikwambie jambo moja. Mimi naomba mambo yaishe. Lakini usiniulize kitu chochote, chochote kile.
Una maana gani sana unavyosema hivyo?
Na maana kwamba sasa wewe kuanzia leo ni mwanamke huru. Unaweza fanya jambo lolote, ukaenda kazini kwako. Lakini basi naomba nisihusishwe na jambo lolote lile. Lolote.
Sasa jamani ndo nini? Mbona fanya mambo kama mtoto mdogo sasa?
Namaanisha naomba maamuzi yangu yaheshimike.
Sasa jamani. Kama hutaki kuongeleshwa, humu ndani tunaishije bila kuzungumza?
Tutazungumza mambo ya msingi tu. Kama vile chakula, ugonjwa. Lakini mambo ya mahusiano kwa sasa sitaki. Sitaki. Nataka kupumzika.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ulivyoamua wewe.
Ndio Nandi. Na sidhani kama nitabadilika.
Sawa. Kama ndivyo ulivyoamua. Safi sana. Hakuna shida.
Najua mara kwa mara mimi hatuelewani. Ni kwa sababu kila mtu ana misimamo yake na attitude zake. Lakini tutakiwa kuambia ni kwamba yule ni mama yetu. Yaani sisi ndio tunatakiwa kumjua vizuri na kumzoea. Pamoja na kwamba ni mama, sio kama akosei. Anakosea na anatukosea sana. Na inawezekana inakuuma sana kwa sababu mama wewe ndio amekuwa kila kitu kwako tangu umempoteza babako. Lakini hata sisi pia tunamtegemea sana mama. Pamoja na kwamba wazazi wetu wapo, baba zetu wapo, mama ndio kila kitu. Mfano mzuri kaka Derek hapo. Tuko naye humu ndani na babake anaishi humu. Lakini kila kitu ni mama. Unajua ninachotaka kusema mama anapitia mambo mengi sana magumu sana. Na anatuhitaji sana sisi kama watoto wake, kama faraja na msaada kwake. Tunapoenda kinyume na yeye, sio tu kama tunamvunja moyo, bali tunamfanya pia ajisikie kwamba sisi ni moja kati ya maadui zake.
Ni kazi moja ngumu sana aliyopitia mama na anayoendelea kupitia, anastahili pongezi. Na kama kuna makosa basi sisi tunapaswa kumsamehe kama mzazi. Usije kumuona mtu yoyote ni bora kuliko mama yako, utapotea. Narudia tena, usije kumwamini mtu yoyote na kumuona ni bora kuliko mama yako mzazi, utapotea. Mimi yangu ni hayo tu. Usiku mwema dada.
Tiza. Thanks, bro.
BJB Film, the app that streams high quality and affordable African movies and TV shows. The only app you can rely on. Watch movies from anywhere in the world. Pay using mobile money.
We be working so hard. I will see it on top. We never play. End of the day.
What are you waiting for? Enjoy high quality movies from BJB Films app. Download it now from Google Play Store and App Store.
Mimi najua shauku yako na kiu yako ni kujua familia yako, lakini mimi sijakataa mwanangu. Wewe kujua familia yako lazima, ila tu muda bado. Mimi nitakwambia.
Yaani mama, ungejua mimi sasa hivi hilo swala hata siliwazi. Kwa sababu nimeona tu yani kwamba mtu mwenyewe yani hauko tayari kuniambia. Hasa ya kazi gani? Hivi mama, unakumbuka kwamba tokea niko sekondari jibu lako limekuwaga ni hilo hilo tokea nikitaka tu kujua kuhusu masuala ya familia yangu. Jibu lako ni hilo moja, muda bado, muda bado, muda bado, muda bado. Haya, nilivyoingia chuo kaniambia mwanangu, ukifaulu vizuri chuo nitakwambia kila kitu. Lakini bado. Sasa mimi nashindwa tena nifanye kitu gani mama yangu?
Desire, hivi unajua kupoteza wazazi wawili sio jambo dogo? Alafu sasa afadhali hata kama ungewaona, unaishia kuona picha tu. Hapa nasubiri wewe ujielewe kiakili na kimwili. Nataka nikikwambia uelewe. Vitu vingine sio vya kukimbilia kuviongea. Ndio maana niona saa nyingine ukiniuliza ninajibu vyovyote vile. Utafanyaje?
Basi mama, haya, mimi ndio maana nimekuacha mamangu. Nimekuachia uhuru. Muda utakapofika, muda sahihi mama, wa kumwambia Desire kile anachotakiwa kujua, basi mama, mimi nitakupa na nitakusikiliza, kwa sababu nisije nikakutia pressure ya moyo mamangu. Sitaki mimi ukaacha kuwaza vitu vyako ukaanza kukaa unaniwazia mimi tu. Sitaki jamani.
Kama utakuwa umeamua kutoka moyoni, sio jambo baya, ni jambo la busara tu, ila ninachokuomba, kaa mbali na mtu anayetaka kujua habari zako.
Kwa nini mama?
Aha. Wewe mwenyewe familia yako huijui, utaenda kueleza nini eh? Acha wanijue mimi na ndugu zako, inatosha.
Sawa mama, nimekuelewa.
Tena hata jina lako asili usipende kumwambia mtu, kwa sababu watu si ni wabaya. Umenielewa? Acha wakuite hivyo hivyo Desire, inatosha.
Umeona vituko anavyovifanya mwanao humu ndani kama haviwezi kuniondoa. Mpaka umeamua kumtuma mwanamke wako aje anitukane, sio?
Nani tena? Alafu hebu ngoja kwanza. Mbona unaongea kama vile tuna ugomvi?
Hebu huo unatoa hela ya matumizi basi. Maana kitendo cha yeye kuja hapa na kutoa maneno ya kashfa ni kunizalilisha mimi.
Kwani wewe unamzungumzia nani hasa hapa?
Kuna mwanamke alikuja leo. Anaongea sana kama redio. Amesema anaitwa Kivu, sijui kitu kama hicho.
Nani?
Kivu.
Huyu binti. Kwa nini nikivuruge namna hii? Kwa nini hatulii?
Hata kama ingekuwa mimi nisingeweza kutulia. Fanya umpe matumizi. Mimi nadhani hiyo ndo dawa itakayomfanya atulie.
Huyu mimi nilikushamalizana naye siku nyingi sana mno. Nilimjibu nikamwambia hivi, sina nafasi ya kazi wala sihitaji msaidizi wa ndani, lakini bado ananifanyia fujo tu. Kwa nini? Hebu niachie, tajua namna ya kumkomesha.
Mtajua na wenyewe bwana.
Sasa Chima, unakwenda wapi mpenzi wangu? Bado hatujazungumza mambo yetu.
Sasa baba, mimi sitakuandalia kwanza chakula.
Ah, okay. Ndio maana nakupenda Chima.
Mama, unajua vile ni mtoto Kivu nimezunguka. Hey, nimekuja kusikia bwana mwanao kasafiri.
Hey, kaenda wapi?
Kaenda Morogoro huko, si kuna harusi si ya nani huko, si rafiki gani, si ngoma, si anajua mwenyewe.
Ai, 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 ai. Basi tena hivyo vitu kashauza na pesa kashavurunda huko. Ah, mtoto atakuja kuniua na mawazo.
Ila mama, kiukweli mwanao unamlea vibaya. Na hii ndio faida ya malezi unaomlea Kivu.
Na wewe usinichanganye bwana. Ah, maneno gani hayo unaniambia?
Sio umemleaje mama? Yule Kivu kashaharibikiwa. Kivu kashakata kamba tayari. Umemshinda yule mtoto. Wa mtu gani eh? Kila ina ushenzi yeye, mwizi yeye, kibaka yeye, mshenzi yeye. Eh mama, sasa huyo mtoto utakataka. Si bora hata tufuge mbuzi hapo nyuma tutakula hata mchuzi mwisho siku supu.
Ha, maneno gani hayo? Yule mwanangu nimemzaa kwa tabu, nimemlea kwa shida. Kwa hiyo hayo maneno yako hayo, bwana unaongea na kuangalia.
Unajiona mama eh? Unaona unavyomtetea mwanao? Yaani nikiongea tu swala lote la mwanao basi tayari. Sio kama mimi siwasikii ndani ninavyogombana gombana matusi nini, lakini naamua kuepusha shari. Unajua nikimshika mwanao kumpiga nitamuumiza. Alafu sitaki kesi mimi.
Yaani hapo tu nimekwambia hivi. Unielewe, unapomuona huko mlete moja kwa moja mpaka kwenye mikono yangu. Mimi mwenyewe ndo nitajua namfanya nini mwanangu. Lakini sijakuruhusu kumpiga. Shakwambia mimi.
Sawa, hamna shida. Ila mama tambua mwanao yule atakuja kusababishia matatizo makubwa hapa nyumbani. Yaani atakuja kukuletea kisanga iko mama, utashinda hata kushangaa. Ila nakwambia hivi, umndani kuanzia sasa hivi, wewe na mwanao mkigombana mkinini, mimi msitaki mnishirikishe jambo lolote. Sawa? Nimechoshwa.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Kaa chini tuyamalize.
Mama, hebu naomba niache. Sawa? Mimi nataka umndani sasa hivi muishi vile mnavyoweza wewe na mwanao. Sawa? Mimi naomba mniache. Nina mambo kibao kichwani hapa bado sijayakamilisha. Naanza kumwaza Kivu, mtu mzima yule. Sitaki.
Ah, bwana we, mwanamume ameumbwa na koromeo. Lazima uwe mstahimilifu. Sasa ulivyo unavyoondoka hapa tutayamaliza kweli haya? Ah, mimi nishachoka jamani. Nyie.
Mama, hata jina kweli?
Yaani hilo la Desire linatosha sana. Utakapowaambia jina lako halisi ndio watataka mama wakuchimbue wewe, wakujue umetoka wapi, ya kazi gani? Eh?
Kwani mama, hawa ni watu gani ambao unawaongelea? Maana inaonekana kabisa kwamba kuna watu specific umewalenga.
Amna.
Mtu yeyote yule atakayekuwa karibu na maisha yako wewe, muogope. Kuwa naye makini sana. Watu sio wema. Na hakuna ukweli hata siku hii katika sisi binadamu.
Natamani sana kutoka kwenye hichi kifungo. Hata sijui lini nitakuja na mimi kuishi kama kawaida kama watu wengine. Natamani kujua kila kitu kinachonihusu mimi, ili na mimi mamangu nijisikie hata nimekamilika. Maana mpaka sasa hivi mama, najiona kabisa sijakamilika. Yaani mama, huwezi amini, kuna muda waga natembea nakutana kabisa na watu, lakini najiona niko peke yangu, peke yangu.
Ila sasa mwanangu, nikwambie kitu, utakuja kunishukuru baadaye utakapokuja kugundua huyu mama alishindwa nini kuniambia mapema hiki kitu. Mimi nina maana yangu, nina maana kubwa sana mwanangu.
Mi naomba tu haya maongezi yaishe, kwa sababu tunavyozidi kuendelea mi nazidi kujisikia vibaya, najisikia vibaya sana nikifikiria kwamba hata mimi mwenyewe sijijui, mimi mwenyewe sijijui. Sasa ndo nini?
Basi sawa, nenda kaniletee ile ngano mimi nifanye maandazi. Haya mambo yaishie hapa.
Hivi nilishawahi kuambia kwamba wewe ni mtu muhimu kiasi gani kwangu?
No, hujawahi kuniambia.
Wewe ni kila kitu kwangu. Sidhani kama nitaweza kuishi bila ya wewe kuwa kando yangu. Derek, umefanya maisha yangu kukamilika.
Good.
Usiniache Derek.
Kwa nini nikuache? No. So hapa ndio nyumbani. Nyumbani kwa Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni mama yangu.
Wow.
So,
I must say you are very lucky.
kweli?
Kwa sababu unajua mimi nimekuwa nikimfuatilia mama yako. Mheshimiwa has been my role model tokea nasoma.
Really? Kweli? Wow, that's amazing.
Yep. Yeah.
So, ukimalizana na mama, would you have like 2 minutes, tunaweza kuongea kidogo?
I believe una uwezo mkubwa sana na utaitendea haki vizuri hii nafasi.
Ya, ni kweli. Lakini wamesema mwisho lini kupeleka maombi?
Walitangaza mpaka mwisho wa mwezi huu, ila I suggest bora ufanye haraka. Si unajua tena, the sooner the better.
Ya. Lakini bado nawaza kwa nini unaniwazia mazuri katika maisha yangu.
Tadei bwana. Sasa kwa nini niache kukufikiria vizuri? Hmm? Kwani mimi na tuna ugomvi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini unajua wewe umeajiriwa na ndo kwanza mwajiri mpya.
Yeah, I know. I know.
Kwa hiyo najua lazima itakuwa uko busy, unajua mambo mengi, na mpaka kupata nafasi ya kunifikiria mtu kama mimi imekuwa kama bahati kwangu.
Yeah. Labda tu nikwambie kitu. Inatakiwa ujue kwamba una nafasi kubwa sana na ya muhimu kwenye maisha yangu. Usisahau.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Basi niache nijiandae kuhusu kesho,
Okay.
maana maisha hapa mtaani se yamenipiga sana, maisha magumu mno mzae,
Maisha yamekuwa magumu, yamekuwa magumu mno.
sana sana
Lakini mi naona hizi zote ni changamoto tu, kwa sababu hakunaga mafanikio ambayo yanakuja kirahisi rahisi tu, kwamba leo utalala maskini utaamka tajiri. No.
kweli.
Na inabidi sasa hivi ujue kwamba unapitia magumu, una hustle, unapambana, kwamba itafika point ukafika malengo yako, kwa hata mwenyewe akili imetulia. I'm so sure utakuwa hata na mchumi.
Changamka. Karibu basi ndani tupige stori mbili tatu. Hmm?
I wish I could. Ila hapa kwenyewe nimeondoka nyumbani, mama hata hajui kwamba nimetoka. Alafu isitoshe nilikuwa na vikazi kazi vyangu kidogo vya kumalizia. Kwa hiyo acha niende nikamalizia and then nitarudi baadaye. Okay.
Unataka kuniambia ulimisi geto letu?
Umeshaanza maneno yako. Acha bwana mambo yako ya kizamani.
Lakini zamani ndio umejenga sasa.
Haya basi, acha niende nikafanye hivyo shughuli then nitarudi. Sawa?
Kweli?
Yes.
Promise.
I promise.
Mwanamke wa maisha yangu.
I'm gonna miss you baby.
I'm gonna miss you too.
Oh, come on. Sijisikie vibaya bwana, jifanya maamuzi mabaya bwana. Sawa?
Baby, najua, lakini mi nimechoka kuwa mtumwa wa mawazo yao kila siku.
Come, come, come. Penzi. Kikubwa unajua nini babes? Mimi najua wazazi wako wanakupenda na hawezi kufanya kitu kibaya kwako. Sawa? Wewe waambie ukweli. Face it. Nacho mimi ndo kuja kukaa na mama pale. Come on.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na